Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na issue ya Happy pamoja na Faiza. Tumetoka kuona kitu ambacho Faiza ameweza kukifanya cha kuomba msamaha kwa matusi ambayo alikuwa anayatoa kwa Happy pamoja na Sugu, na sasa hivi Mange Kimambi hapa anasema maoni yangu issue ya Happy pamoja na Faiza. Anasema kweli situation nzima hii ndo sehemu iliyonisikitisha kati ya zote. Maana yake ameposti kile kipande cha huyu mtoto wa Faiza akiwa anasema Mama Happy, naomba ufute picha zangu. So anasema Mange Kimambi kwamba katika hii situation yote nzima, hiyo ndo sehemu ambayo amesikitika sana. Anasema aisee, kuingiza watoto kwenye issue za watu wazima sio kabisa, yani sio. Mimi sometimes huwa natukanana na mzungu mpaka asubuhi, ila hata kumsema mbele ya watoto huwa nashindwa, maana huwa nahisi nitawapa watoto stress zisizokuwa zao. Na nilijifunza the hard way. Kuna siku child support ilichelewa, nikaambiwa Kenzo baba kwamba nikamwambia Kenzo baba yenu hajatuma child support, sina hela ya chakula. Wi Kenzo alilia, why baba hatupendi, why hataki kutupa hela chakula? Mama yangu, kwamba mama yangu nilijilaumu, maana niliona pain niliyompa mtoto, tena pain sio muhusu. Hakuna siku nilijiona mama mbovu kama siku ile. Hasira zangu zote zilikuwa kwa baba yao, ila mwisho wa siku nimemtoa machozi mtoto wangu. Toka siku ile hata baba yao afanye nini, sisemi mbele ya kina Kenzo. Yani kina Kenzo ukiwauliza watakwambia mimi na baba yao ni best friend in the world. Hii yote ni kwa sababu mimi na baba yao tume promise never kuambia watoto matatizo yetu, mpaka tulisaini kwenye documents za divorce, hakuna kumsema vibaya mwenzako kwa watoto. Au kipindi kile cha yule dume jike wa Zimbabwe, mnajua yule John Cena, kuna siku alikuwa na watoto wangu akawapiga picha akaposti Insta ili aniboe. I say, nilitetemeka kwa hasira. Nilichofanya nilimpigia mama yake na baba yao kina Kenzo, maana walikuwa pamoja hapo. Nikawaambia huyo John Cena mmekaa naye hapo anapiga watoto wangu picha alafu anaposti Insta, nyie mnaona it's okay. We bibi yao kina Kenzo aliwaka akamwambia futa picha sasa hivi. Wakati naangalia akafuta picha, then akamwambia ondoa sasa hivi. Kwamba ondoka sasa hivi usituletee drama sisi. Unataka mama yao aanze kutunyima watoto mpaka iwe zamu ya baba yao ndo tuwaone, wakati sasa hivi anytime tukiwataka anatupa watoto. Akafukuzwa kama mbwa. Then bibi akanipigia akasema amefuta na ameondoka. I'm sorry. Imagine hao ni wazungu, ila walielewa ubaya wa mtu kuposti picha za mtoto wa mtu kwenye social media na bila ruhusa yangu. Hivi kweli mwanamke niliyekuwa natukanana naye Insta atumie watoto wangu mwenyewe kwamba mwenyewe kunirusha roho? That is not okay. Yawezekana labda kweli aliwapenda kina Kenzo, ila kwa situation niliyokuwepo kati yangu mimi na yeye haikuwa sawa hata kidogo. Ni alikuwa anatafuta chokochoko tu. Anyway, my point is hata baba wa yule John Cena kufanya vile na kunitibua, kwamba hata baada ya yule John Cena kufanya vile na kunitibua, sikuambia kina Kenzo chochote mpaka kesho. Kina Kenzo hawajui nilimind na hawajui hata kama walipostiwa na John Cena kukawa na drama, maana sikutaka kuwapa watoto wangu stress zisizokuwa na msingi. Anasema wote wanaomtetea Happy kwenye hii situation wanaongelea makalioni tu, ila hata wao wenyewe wasingekubali mwanamke wa ex wake ambaye kila leo wanagombana aposti mtoto wake. Mimi mwanamke wa ex wangu ambaye hatuelewani akiingilia kwenye issue, ukiniingilia kwenye issue za wanangu Nitakunyonya macho. Zamani huko nilishaga mfataga Happiness Magese pale palikuwaga panaitwa Steers zamani. Nilimtukana nikawa nataka tupigane. Imagine urefu wa Happy ule, na nilimfata tuzichape, sababu kajifanya yuko busy na Boke mpaka akaniboa akamtoboa masikio. Jamani we, umenichukulia mwanaume ninayempenda na mwanangu pia unataka umchukue? Anasema haki nitakunyonya masikio. Anasema dili na huyo huyo mwanaume, mwanangu niachie. Anasema mwanamke wa Lens wa sasa hivi niko naye poa sana, sina issue naye na tunaheshimiana sana na kuongea vizuri. Huyu hata akiwaposti kina Kenzo sina shida kabisa, maana tuko vizuri na najua haposti ili kunirusha roho au kutafuta chokochoko, na mpaka leo hajaposti wanangu, na alivyo mstaarabu yule dada, najua siku akitaka kuwaposti ataniuliza, "Mange, it's okay if I post them?" Mwanamke wa hivi niko poa aposti wa hivi niko poa aposti mwanangu, ila mwanamke ambaye tunatukanana naye 24/7 aposti mwanangu, haki moto lazima wake. Ngoja niwaambie kitu kati ya Happy na Faiza. Happy ni mtu mbaya zaidi. Happy ni silent killer. Kinachomsaidia ni kwamba yeye hafanyi openly, yeye huwa anamtegea Faiza mabomu alipuke nayo mwenyewe. Anasema mnadhani Happy hakujui kuwa Faiza lazima angereact, hakujua kuwa Faiza lazima angereact juu ya zile picha? Alijua sana, alijua Faiza lazima kichaa chake kimpande na bado alifanya. Angelikuwa mtu mstaarabu asingeposti zile picha, angeacha baba yake aposti basi. Kulikuwa na ulazima gani ya yeye kuposti huku anajua kabisa huyu mtoto na mama yake mwezi mchanga? Anasema hili drama la leo wa kulaumiwa ni Happy tu na watu wanamwambia ukweli. Sasa niwaambie, maishani ni bora mtu kama Faiza, maana unajua yukoje na mtu unajua jinsi ya kudili naye, ila mtu kama Happy mpaka uje kumjua ubaya wake ashakumaliza. Alichokosea Faiza kwenu kwenye hii situation ni kumuingiza Sasha na kumrekodi Sasha akimchamba mke wa babake. That is so wrong. Haki Sasha akamchamba, kwamba haki Sasha kachamba ni vile kachamba kwa kizungu, ila kamchamba Happy sio sawa kabisa kumruhusu Sasha kumwamrisha mtu mzima, much less mke wa babake, eh? Anamwekea mtoto kwenye matatizo, anamweka mtoto kwenye matatizo, na anaweza Faiza asione hili kwamba asione, ila hapa kagawana maumivu yake na Sasha, yani Sasha kamsaidia kubeba stress zake, which is not fair at all. Hii video ya Sasha imeniumiza sana, alafu internet haisahau hii video, itamfollow Sasha maisha yake yote. Nguvu ya hizi video mitandaoni ni kubwa mno, ni kama Paula baada ya ile video ya I love you daddy, it was downhill from there. Anasema all innocence gone. Anasema kwamba we as mothers we need to protect our kids from the internet. Tuwaache wakue waje wenyewe kufanya hizi mistake, sio sisi tuwafanyie. Anasema kwamba naambia hii video itamfollow Sasha in a bad way. Anasema kwamba kataonekana kalikuwa kajeuri hakana adabu toka kadogo, kumbe ni mama yake ndo alimanipulate na kumrekodi. Faiza leo kamuumiza Sasha, sidhani kama ataelewa. Wazazi tujifunze kuumia peke yetu na sio wewe unapoumia na mtoto wako nataka aumie. Anasema kwamba kama hiki alichokifanya Faiza, mimi hata nikiwa sad mbele ya kina Kenzo nitajikaza nijifanye I'm happy. Siku nimefiwa na Dr. Mwele ndo siku ya kwanza nimelia mbele ya watoto wangu, na wa drive shule huku nalia, na wa drop huku nalia wani kwamba tulipigiwa simu watoto kwamba ni kwa sababu tulipigiwa simu watoto wakachukuliwe shule, wana mawazo mama yao amewacha analia. Okay, kwamba wani hawa tulipigiwa simu watoto wakachukuliwe shule maana wana mawazo mama yao aliwaacha analia. Baba mtu ikabidi Akawachukue watoto shule. Watoto wanabeba stress zetu kuliko tunavyodhani. All in all, aliyeleta balaa lote hili leo ni Happy na inabidi jamii nzima imwambie. Anadhani kina Lulu hawana picha za watoto wa kina Hamisa. Lulu anapostigi wale watoto wa kiume wa Majizo. Ila wa Hamisa haposti. Maana anajua mama yake wana ugomvi, anaanzaje kuposti mwanaye? Happy ni mnafiki, ni mgomvi kama FAIZA tu, kwamba na ni mgomvi kama FAIZA tu, sema tu anajificha ficha. Mtu wa hivi ni mbaya mno. Anasema wewe mama mtu unachukiana, unapata wapi nguvu ya kuposti mtoto wake na kusema my daughter, kama sio unamtafutia balaa. Anasema kwamba hizo picha zingebaki kwenye kamera roll angepungukiwa nini huyo Happy. Anasema kwamba ila hayo majina ya Happy yana matatizo sana na watoto wa watu. I'm joking, lakini akaweka emoji ya kucheka. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.